What's good, inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena hapa SNS kutazama interview nyingine. Leo napiga story na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Alishakuja hapa miezi kadhaa tu iliyopita, anaitwa Emmy Charles. Tukazungumza kuhusu muziki wake, lakini pia harakati za Injili kiujumla. So amerudi tena hapa leo, ana mambo mengi sana ya muziki, mambo ya utukufu tunasema, na interview hii inabidi nivae shati kwa sababu ni interview fulani ya kipendwa wanasema, au vipi? Naongea na mtumishi wa Mungu Emmy Charles.
Yes.
Habari yako?
Salama kabisa.
Hivi mara mwisho umekuja hapa ilikuwa ni mwezi wangapi unakumbuka? Mwaka jana, mwaka huu?
Ilikuwa mwaka jana.
Mwaka jana eh?
Mwaka jana.
Za tangu mwaka jana.
Tunamshukuru Mungu. Yeah.
Masuala ya utumishi yanaendaje?
Mungu ni mwema, ni mwaminifu. So ametuwezesha, ametufanya tumeona tena mwaka na leo ni mwezi wa tatu, kwa hiyo tuna sababu zote za kumwambia Mungu asante.
Okay.
Yeah.
Mwaka 2022 kiinjili ama kiutumishi na huduma umekuwa mwaka gani kwako?
Kwangu ni mwaka wa furaha. Yeah, ni mwaka wa furaha sababu kuna vile vitu ambavyo sikuviishi 2021 nitaviishi 2022.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo kutokana na neno la madhabahu kwamba huu ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa furaha.
Mwaka wa baraka. Okay.
Yeah, ni mwaka ambao tunasahau mateso yote ambayo tuliyopitia. Kwa hiyo tunaenda kuiona Yerusalemu mpya.
Okay.
Kwa hiyo unapoingia kwenye kicheko ni kwamba kuna vitu ambavyo Mungu atavifanya vikubwa vya furaha, vitakufurahisha moyo wako.
Okay. Okay.
Naamini pia itakuwa furaha hata kwako.
Bila shaka.
Yeah.
Sawa, nimeona concert yako umeifanya lini? Kwanza nikupongeza kwa sababu nimeona bendi umejipanga sana, lakini wewe mwenyewe pia arrangement ya show nzima noma sana. Muziki fulani mzuri nilikuwa nausikiliza.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Hiyo concert ilifanya 2021 lakini nimerelease mwaka huu.
Okay. Okay.
Yeah, ilikuwa ya baraka.
Ilifanyika wapi?
Nilifanyia pale Millennium Tower.
Okay.
Yeah.
Na ilikuwa ni wewe mwenyewe ama kuna wasanii wengine pia ambao walishiriki?
Walishiriki wengi wa hapa, nilikuwa na Ambwene Song, nilikuwa na Beatrice Mwaipaja, Neema Mdosa, Enoch Micro, kina Kesia, na nilialika mwimbaji kutoka nje ya Tanzania.
Okay. Okay. So uliandaa mwenyewe?
Kabisa.
Oh.
Yeah. Kabisa, kwa kuwezeshwa na babangu wa kiroho ambaye ni Bishop Samuel Moma, nilialika mwimbaji Donat Mwanza kutoka Kongo.
Okay.
Yule anaimba bana Kongo.
Okay.
Nafikiri Simba Day pia walimuita hapa.
Okay.
Yeah.
Wow, ilikuwaje? Ilikuwa successful ama ilifanikiwa kiasi gani?
Kwa kweli tulifanikiwa kiasi kikubwa kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza nimefanya concert kubwa kama ile. Na kweli tumefanikiwa.
Okay.
Yeah, tumemwona Mungu. Yes, hakutuacha.
Umetaja majina ya watu wakubwa sana kwenye muziki wa Injili. Ushawahi kufanya nyingine za hivyo ama hii ndio ilikuwa event yako ya kwanza kubwa?
No, huwa nafanya za kanisani, nini pia huwa naalikwa, lakini hiyo ilikuwa ya kwangu kabisa.
Okay. Okay.
Yes.
Okay. Sawa, umewataja pia hao wasanii, lakini kwenye kazi zako nyingine nyingi umekuwa pengine sijui ni mchoyo, unajipendelea sana mwenyewe, unafanya zaidi mwenyewe. Kwa nini hatuoni huo ushirikiano wa wasanii wengine? Mfano mzuri majina kama ambayo umeyataja hapo.
Wapo ambao nimefanya nao, lakini hapa nyumbani bado.
Okay.
Hapa nyumbani bado, lakini USA tayari kuna waimbaji ambao nimefanya nao na kuna process za waimbaji wengine ambao tayari wananiomba kufanya nao.
Okay.
Yes, lakini bado mimi sijawapangia mwezi na tarehe kwa sababu kuna kazi ambazo bado nazifanya hapa.
Okay.
Lakini pia nyumbani nitafanya.
Utafanya bila shaka kwa sababu naona uimbaji wako, na tukipata labda mchanganyiko wa watu kama akina Ambwene nao wakaingia kidogo na nini, kuna kitu fulani kitazaliwa hapo.
Yeah. Yes, itakuwa baraka kabisa kabisa, ni kweli.
Okay.
Yeah.
Mwenendo wa muziki wa Injili unauonaje?
Niseme kwamba kuna uamsho. Waimbaji wamekuwa wengi, kwa hiyo ni challenge.
Yeah.
Niseme kwamba inaweza kuwa challenge kwa njia moja, lakini ni kwamba ni mafanikio makubwa kuona kwamba kuna vipaji pia ambavyo vinaibuka, na lengo haswa ni kutangaza ufalme wa Mungu.
Okay.
Ya, kuna kingine, sio kwamba ni mashindano kama
Kwa sababu Injili si huduma bwana, kwa hiyo nyinyi hakuna competition, hakuna upinzani huko.
sisi hatuna kushindana.
Okay.
Lakini inapendeza kwamba mtu unaangalia kwamba huyu amekuwa hivi, kwa hiyo na mimi naweza nikafanya hivi.
Okay.
Yote ni kujenga ufalme wa Mungu.
Okay. Na nyinyi mnapitia vipindi vya mabadiliko kwa sababu kwenye upande wa secular music tunaona sometimes wanaiga muziki ya upande fulani, kuna upepo muziki fulani unakuwa unavuma sana na wanafanya. Lakini kwenye gospel unaona asilimia kubwa wengi kuna muziki wenu ambao yani mstari wenu umekuwa vile vile. Kwa nini? Labda nyinyi sio watu ambao pengine mnapendelea sana muziki aina, hapa nazungumzia mapigo na nini ya muziki mingine ambayo hatujazoea kuisikia hapa Tanzania.
Binafsi niseme kwamba naona hiyo, naona hipo pia hata kwa gospel music.
Okay.
Unajua si kwamba tuseme kwamba ndo watu wamezoea tu kusikiliza tu slow music. Nafikiri umeona concert nimeamsha.
Yeah.
Ni seven fulani. Mimi huwa napenda seven, napenda vitu vya kuamsha sana.
Watu wacheze wafurahi.
Watu tucheze.
Okay.
Yeah.
Alafu unapowaita watu uweze tu kuwapigia tu hizo nyimbo, watu wamepiga tu, lazima uwasimamishe watu wacheze.
Yeah.
Kuna reggae, kuna hizo zouk, kuna sebeni, kuna rumba. Yote ni mziki, lakini maybe, lakini najua kwamba kila mwimbaji ana style yake anayoipiga.
Okay.
Yeah. Yeah. Kila mwimbaji ana style yake ambayo yeye ameona kwamba hapa ndo pangu. Lakini tusiishie hapo, kwamba tutamani pia kufanya zaidi ya hapo.
Okay.
Yeah.
Uko radhi kushirikiana na wasanii? Kuna watu wa gospel kama Goodluck Gozbert, yeye alikuwa anaandikia mpaka wasanii wa secular kazi na nini. Kwa wewe uko radhi kushirikiana na hao either kwenye kazi yako? Pengine kuna mtu kama Ben Pol namfahamu anafanya gospel, unaweza ukafanya naye wimbo?
Inategemea mazingira yakiruhusu.
Okay.
Yeah.
Okay. Kuna ile kasumba kwamba makanisa huwa hayaelewi sometimes, wanaona kama mbona mnaanza kukengeuka, mnafanya vitu ambavyo sivyo. Kwako wewe na huko ambako unaabudu ikoje?
Binafsi niseme kwamba ni watu pia. Huwezi kuwatenga kwa sababu wako kwenye secular music. Lakini kikubwa ni kwamba wote ni binadamu, ni watu.
Okay.
Wote tumeumbwa na Mungu. Lakini utofauti kwa hapo kwenye kazi. Maybe kuna mwingine yuko kule ni kazi, lakini anaenda kanisani.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kumtenga. Yes.
Kuna mstari unasema kwamba Mungu alikuja kuokoa waliopotea, sio kuwachukua ambao ni watakatifu.
Alikuja kwa wabaya, yani alikuja kwa wale ambao hawajakamilika ili awakamilishe.
Okay.
Yes. Na kwa sisi kuwakamilisha wale lazima tuwe karibu nao.
Lazima mfanye nao kazi pia, mshirikiane.
Waje.
Okay. Okay. So, kanisa lako uliniambia liko wapi? Kuna kipindi tulizungumza kuhusu kanisa.
Yes, kanisa langu lipo Kinondoni, Calvary Tabernacle Church.
Okay.
Tuko Kinondoni karibu na mahakama ya Kinondoni. Niko chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Samuel Moma.
Bishop Samuel.
Samuel Moma.
Sasa hivi kumekuwa kuna watu wengi sana viongozi wa dini ambao wanakuwa na nguvu sana. Mfano mzuri, kuna mwingine ametrend sana huko Mwanza, Zumaridi, sijui kama ulimuona.
Namsikiaga na namuonaga kwenye YouTube.
Ulichukuliaje? Kwa sababu of course yako masuala yanaendelea polisi huko, lakini namna ambavyo ana wafuasi alafu yeye anajiita Mungu pia na nini. Kwako wewe ukiona watu kama hawa wanafanya vitu kama hivi inakaaje ukiwa kama mtumishi wa Mungu?
Ndio, kama mtumishi wa Mungu mimi nasimama kwenye neno. Nasimama kwenye imani yangu.
Okay.
Unajua kitu ni kuamini. Ina maana huwezi kuambia wale wanaomfuata kwamba wasimfuate. Wameamini kila anachokiongea. Mimi msingi wangu upo kwenye neno la Mungu.
Okay.
Yeah. Biblia inasema utaijua kweli na kweli itakuweka kuwa huru. Kama wao ndio kweli yao ile, basi iwaweke huru.
Okay.
Lakini ninachojua kwamba Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Na Mungu ni mmoja tu. So huwezi kuniambia kwamba Mungu yuko duniani.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo masuala ya mtu kujiita Mungu kwa kweli hayajakaa sawa.
Lakini Biblia inasema ndio hivyo. Niishie hapo.
Okay.
Yes.
Ongezeko la
Sio kwamba hayajakaa sawa. Inategemea yeye yuko kwenye msingi upi. Kuna mahali kwenye Biblia inaandika kwamba si ni miungu midogo. Sasa yeye anasimama wapi?
Okay.
Yes. Ndio maana nakwambia kuna ile misingi. Yeye amesimama wapi? Mimi ninachojua Kristo ni mmoja.
Unaweza kwenda kuabudu kwenye kanisa lake.
Mimi
Na akakuombea, akakuwekea mkono wa baraka.
Sikiliza kwanza nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Mimi hata kutoka kwenda kuhudumu mahali lazima nimjulishe baba yangu wa kiroho.
Okay.
Yeah. Na anaponiambia kwamba mahali hapa unaweza kwenda, nitakwenda. Na akiniambia hapa hapana mwanangu. Unajua katika huduma hizi lazima tuwe na baba wanaotulea kiroho. Maana wao tayari wamekuwa kiroho zaidi yetu.
Wana maono na upeo mkubwa pia.
Yes, wana vitu vingi wanavyovijua zaidi. Unapotumika kwenye huduma kama hizi lazima uwe na mtu ambaye anakuongoza. Yes. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa sababu nina baba ambaye yupo kiroho.
Okay.
Yeah.
Ongezeko la
Ukiniambia kwamba naweza nikaenda faka, mimi nina huduma.
Kuna sehemu ambayo unaabudu.
Ndio, nina mahali.
Okay.
Na wale ambao nalelewa kiroho mpaka leo. Emi yupo.
Okay.
Yeah.
Sasa ongezeko la hawa watumishi ambao wengine wanajiita manabii, kila mtu anajiita anavyoweza. Kwako wewe linakaaje? Yaani unachukuliaje?
Sina cha kusema. Mwamuzi ni Mungu. Anayehukumu ni Mungu.
Okay.
Siku ya mwisho ndo tutajua nani alikuwa wa kweli, nani alikuwa muongo. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya Mungu, hatuwezi kuingilia.
Okay.
Yeah.
Unajiona baadaye huko mbali na kwamba unafanya sasa hivi masuala ya kuimba na nini, ukija kuingia kuwa mhudumu, siweza kuwa na kanisa na nini?
Hiyo swali huwa naipata, hata message nyingi huwa naandikiwa.
Aha.
Wengine kabisa wananiita Pastor Emmy, nawaambia hapana.
Mm. Mm.
Sina hata ndoto ya kuwa mchungaji hata siku moja.
Okay.
Lakini huwa nawaambia kwamba nitaimba hadi uzeeni.
Mm.
Hata wakiniona nina mti, nipeni microphone, nitaimba. Sina ndoto ya kuwa na kanisa, sina ndoto ya kuwa mchungaji.
Mm.
Nina ndoto ya kumtumikia Mungu katika uimbaji hadi uzeeni.
Lakini wanasema uchungaji ni wito, unaweza ukaitwa siku moja. Eh?
Sijui kwa kweli, bado namwachia Mungu. Yaani hiyo ipo kwenye, ni kitu ambacho kipo kwenye box, sijui kwa sababu tunaishi hapa lakini ya kesho hatujui.
Huoni kama una hicho kipawa? Okay. Mm. Okay.
Si ndio hivyo?
Of course.
Nani alijua tutaamka?
Hakuna anayejua.
Hakuna. Kwa hiyo ni fumbo.
Yeah, ni Mungu. Ah.
Siwezi kusema hapana, ndio.
Okay.
Namwachia Mungu, lakini sina ndoto kuwa mchungaji.
Okay. Sawa sawa. Sasa hivi dunia imebadilika sana. Mitandao sasa hivi ukiingia mtandaoni unaona kuna watoto wadogo sana wanafanya vitu ambavyo vinashangaza sana kwa sababu teknolojia pia imekuwa kubwa. Mtoto mdogo miaka 7 8 anatumia simu kama mtu mzima, anajua kila kitu. Wewe ni mama, una familia pia.
Ndio.
Nataka kuelewa unawezaje kwenda na hii kasi ya mabadiliko ya teknolojia kwenye malezi kuhakikisha pengine watoto wako wanabaki katika misingi ya Injili, kumtumikia Mungu na mengineyo.
Kwa kweli ni msaada tu wa Roho Mtakatifu.
Mm.
Maana kwa hali ya kawaida hatuwezi kitu.
Mm-hmm.
Sababu unajua kwanza muda mwingi watoto wako shule.
Yeah.
Sawa, wanapata elimu nyingine. Lakini hiyo haiwezi kuwa sababu kwamba wanaporudi nyumbani tusiwape pia malezi.
Mm.
Mimi ni binafsi niseme kwamba watoto wangu bado ni wadogo, lakini nina muda nao wa ibada nyumbani.
Mm. Okay. Una watoto wangapi tukumbushe?
Na watoto wanne.
4. Wa kwanza ni wana umri gani?
Ana miaka 12.
Wa mwisho?
Ana miaka 4.
Ah, okay.
Na birthday yake ni tarehe 31 mwezi huu. Atakuwa anaeneza miaka 5 kamili.
Okay. Okay.
Ya Samuel Junior. Huyo ndo namuona ndani yake kuna drums.
Ah.
Anapenda kupiga drums. Kwa hiyo nina ibada nao.
Okay.
Sasa Biblia inasema kwamba mlee mtoto katika njia ipasavyo.
Mm.
Hatakuja kuiacha hata akiwa mzee.
Mm-hmm.
Kwa kuna vitu ambavyo ninaviweka. Unajua kichwa cha mtoto ni peji kama iko wazi.
Mm.
Kwa hiyo unapojaza vitu ambavyo viko vizuri, vya kumjenga, hawezi kuvifuta kwenye kichwa chake.
Mm.
Lakini wewe kunywa bia na yuko hapo, ipo siku ataonja.
Anataka ajue ladha. Yes.
Hiyo kitu gani mama anapenda kutumia? Hiyo kitu gani baba anaitumia kila siku hiyo?
Mm. Mm.
Lakini mimi najua kwamba nina muda nao, nafanya nao maombi, nafanya nao ibada. Yaani hebu chukua Biblia, funua mahali popote. Wewe mwenyewe ambao umeshika Biblia ndio utasoma.
Mm.
Anasoma, akishasoma mimi na tafsiri hapo Biblia inasema hivi na nini, tunaweza kuomba, tunaomba.
Okay.
Yes. Kwa hiyo hiyo pamoja na Roho Mtakatifu anatusaidia kuwalea watoto.
Mm. Okay.
Yes.
Na nafahamu wanasoma shule kama unavyosema, wanakutana na watoto ambao wana tabia tofauti tofauti sana na nini.
Ndio.
Unawezaje kulinda haya kwa sababu mtoto pia naye anapenda kujifunza, sometimes anaona baadhi ya vitu ambavyo wanafanya watoto wenzie atataka kujaribu pia.
Ni kweli, lakini ndio hicho ninachokuambia kwamba inabidi kuwadhibiti, lakini kumdhibiti mtoto sio rahisi.
Mm. Sio rahisi. Mm.
Sio rahisi, lakini unapoona kwamba hichi anachokifanya sicho, hapo hapo lazima unamwambia hicho sitaki, na usije ukarudia tena siku nyingine kufanya kitu kama hichi.
Mm. Okay.
Hichi sio kizuri, hichi ni kizuri kwako, hichi kitakusaidia, hichi haiwezi kukusaidia.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa ni kuwa karibu na watoto.
Okay.
Najitahidi sana kuwa karibu nao sana sana, lakini ndio hivyo tunapambana.
Mm. Sio, wanasema ni
Sio asilimia zote, lakini
inahitajika neema tu.
tunajita neema ya Mungu.
Yeah.
Na ndio kikubwa ndio hicho ninachokuambia kwamba Roho Mtakatifu Mungu mwenyewe atusaidie. Na kwa kweli ulimwengu umebadilika.
Okay. Mm.
Unaweza ukaweka simu password hujawahi mwambia, lakini anafungua password.
Anafungua, yeah.
Sasa hujui amejuaje. Umeona?
Yeah.
Yeah, yani ndio maana nakwambia kichwa cha mtoto ni kama karatasi ambayo iko plain hapa hivi.
Okay.
Ukiweka kitu doa hapa umeharibu.
Mm-hmm. Wow. Nataka nikuulize hili, najua inawezekana likawa gumu kwako, lakini kwa sababu tayari upo kwenye hii industry ya muziki wa Injili, kuna mengi sasa hivi yanaendelea mitandaoni.
Ndio.
Masuala ya wasemaji wa muziki, of course Steve Nyerere ambaye ametrend sana wiki hii, na inadaiwa kwamba wasanii wa gospel baadhi ambao wamewawakilisha wamemkubali Steve kuwa msemaji wa muziki. Tarabu pia dance nao wanakubali. Wewe kama msanii wa Injili, najua unayaona, unayafuatilia haya,
Ndio.
unaonaje? Kwanza una nini cha kusema?
Mimi naingia kiroho zaidi.
Mm.
Unajua Biblia inasema hivi, kila mamlaka inatoka kwa Mungu.
Mm. Okay.
Sawa? Hakuna mtu aliyejiweka mahali.
Upo hapo kwa sababu Mungu alitaka uwepo. Sasa mimi sina mamlaka ya kukutoa hapo.
Okay.
Yule aliyekuweka atakutoa kwa wakati wake. Kwa hiyo sina neno katika hilo.
Okay.
Naheshimu mamlaka.
Mamlaka ziheshimiwe na watu wote. Unadhani Steve, okay sawa, bila kuingilia kwamba sijui simtaki wala namtaka. Unadhani Steve anaweza kuwa msemaji sahihi kwa masuala yenu ya nyimbo, I mean ya muziki kiujumla? Inawezekana pengine unamuona na unamfuatilia. Unadhani ni mtu sahihi?
Watanzania ndo wanajua. Watanzania wanajua.
Aha.
Yes, nikiwemo pia.
Okay.
Yeah.
Na wewe ni Mtanzania, unajua nini sasa tuambie.
Exactly, lakini sasa siwezi kusema kwamba ndio au hapana.
Okay.
Yes. Nimeiacha hivyo.
Okay, na Sasa hivi wasanii wanasajiliwa.
Ukubali iwe hivyo.
Umeshasajiliwa BASATA?
Ndio.
Ah, kwa ni msanii ambaye unatambulika. Kwa hiyo uko sahihi kabisa.
Kabisa, nina vibali vyangu kila kitu.
Haya ni mambo ambayo yanakuhusu. Unashiriki kwenye mikutano kwa sababu kuna malalamiko kwamba wasanii hamtokei kwenye vikao, maamuzi yanafanyika hampo.
Inategemea vikao vinafanyika, labda nakuwa nimesafiri.
Okay.
Naweza kuwa nipo kwenye huduma, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuhudhuria. Yeah. Lakini tuna rais wetu wa wanamuziki Tanzania, Mheshimiwa Ado November.
Rais wa shirikisho. Okay. Na ndo anamtetea sana Steve na ndio yeye amempendekeza, na yule tunafahamu alikuwa anaimba gospel, sijui kama anafanya sasa hivi.
Yes. Yes, na ni mchungaji.
Okay.
Anaimba, ni mchungaji na ni rais. Yes.
Kwa mko na rais nyie. Anachokiamua rais mko nacho. Sio maana.
Hatuwezi kuwa kinyume na rais wetu.
Kwa ndo maana mmebariki. Kwa tunarudi pale pale kwamba ndo maana nyinyi hamwezi mkapinga uteuzi wa Steve bila shaka.
Inategemea.
Kwa nini? Inategemea nini?
Inategemea.
Aha. Sawa, unavyoona watu labda wanavyomponda na nini, wasanii especially wa Bongo Flava, hip hop sana wamekuwa hawaelewi. Unajisikiaje?
Unajua mwanadamu hanaga chema.
Okay.
Kusema ule ukweli tu wa kibinadamu. Yaani wewe unaweza ukafikiri kwamba unafanya kitu ni chema, lakini wakakipinga.
Okay.
Kwa hiyo niseme kwamba kuna wale ambao wanakubali na kuna wale ambao hawatakubali. Hata Kristo, hata Yesu mwana wa Mungu alikuja kwa wao hawakumpokea. Waliomsaliti, wale wale aliokuwa nao.
Okay.
Kwa hiyo ni asili ya mwanadamu, ni nature ya sisi wanadamu. Ndivyo tulivyo, kwamba huwezi kutubadilisha yani.
Okay.
Kuna watu wanakukubali ukiongea, watu wanapenda, kuna wengine wanasema bwana potelea mbali, anafanya nini? Kwa hiyo ndivyo ilivyo, lazima ukubaliane nao. Negative, positive vyote chukua.
Okay.
Vya kukusaidia kana, visivyo kusaidia potezee.
Okay. Mpango wa kimuziki ama mikakati ya kimuziki kwako kwa mwaka huu 2022 ikoje? Kuna kazi mpya ambazo watu wategemea kuzisikia kutoka kwako mwaka huu?
Ndio, kuna kazi mpya ambazo nitaziachia mwaka huu. Ndo nimeanza tayari na kurelease live recording na zitafuatana, maana nilifanya nyimbo kama 6.
Okay.
Zitafuatana, nitakuwa naachia moja moja
Zote umefanya mwenyewe ama kuna collab katikati?
kabisa. Kuna collab moja ambayo ni sio ya live, ni ya studio ya nilifanya na huyo Donat Mwanza.
Okay.
Nitaiachia mwaka huu.
Okay.
Yeah.
Kwa mwaka kidogo unaweza kuwa ni busy kwa upande wako kimuziki.
Kabisa, na naamini pamoja na Mungu.
Okay.
Yes.
Sawa, utaratibu wa mtu ambaye anakuhitaji kwa huduma Emmy, yuko mkoani, yuko labda anamtaka Emmy, anakupataje na unafanyaje?
Ananipata kwa namba zangu za simu na kwenye mitandao ya jamii nipo.
Okay.
Nitaje.
Bila shaka. Yeah.
Ni namba yangu ya simu ni 0754 kabisa.
Hiyo namba ya biashara hiyo.
Na namba moja tu, mimi wasibadilishi namba kabisa.
Okay. Ah. Hauogopagi usumbufu na nini? Kwa watu wengine wanapiga tu simu hawana sababu.
Kabisa. Lakini ndio hivyo, unipigie simu ukiwa na kitu maanti.
Okay.
Na kweli wengine wanapiga tu, nimefurahi kusikia sauti yako eti.
Sasa.
Yeah, nimependa nyimbo zako.
Okay.
Maswali mengi, umeolewa hujaolewa? Yani huwa tuna, yani inabidi tukabiliane navyo yani.
Inabidi uwe na namba mbili sasa, namba ya biashara na namba ya kazi na namba yako binafsi.
Sitoweza kumudu.
Kwa nini? Okay.
Yes. 0754 380 335. Narudia 0754 380 335.
Okay.
Facebook ni Emmy Aaron Charles. Emmy Aaron Charles. Facebook, Instagram ni Minister Emmy Charles.
Okay. Au tumii Twitter wala mitandao mingine. Okay. Sawa. Unatuachaje sasa leo Emmy? Hivi hivi ama kuna chochote cha kutuachia?
Tuachie upako kidogo hapa.
Siwezi kuacha hivi hivi, nitaimba kidogo, lakini niimbe kwanza alafu nitatoa shukrani zangu.
Okay, sawa. Sawa, asante.
Aya. Niimbe wimbo huu ambao ume nani au nifanyeje?
Wowote ambao umebarikiwa utakaojisikia leo. Tuimbie. Yeah.
Huwa napenda sana kuimba huu wimbo.
Okay.
Watajua wewe ni Mungu, watajua wewe ni Mungu, watajua wewe ni Mungu, watasimulia. Watajua wewe ni Baba, watajua unajibu maombi, watajua wewe ni Mungu, watasimulia habari zako simulizi, maisha yako simulizi, magonjwa yako simulizi, unavyoishi simulizi, watabadilisha simulizi, watasimulia Mungu wako. Hey. Ushuhuda, ushuhuda, maisha yako ushuhuda, itakuwa ushuhuda, ushuhuda
Wow, so ukitaka kuzisikia hizo kazi zake tembelea kwenye YouTube channel yake na platform nyingine kuweza kuona kazi nyingine ambazo amekwisha zifanya na live concert yake ambayo alifanya na ipo sasa hivi kwenye YouTube channel yake pia. So make sure unaenda huko kuangalia, unaweza ukabarikiwa pia kwa kuona hicho ambacho anakifanya. Ulisema una shukrani.
kabisa.
Okay.
Nina watu ambao unajua katika kazi yote huwezi kuwa peke yako.
Yeah. Kweli.
Kuna watu wanaokubeba, kuna watu wanaokupusha hata ukiwa umelala wanakuamsha, amka. Kwa hiyo watu muhimu sana.
Kweli.
Ninapofika mahali kama hivi lazima niwataje, nitambue uwepo wao katika maisha yangu.
Kweli. Kabisa.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kunipa kipaji ambacho kipo ndani yangu, akanipa baba wa kiroho mzuri sana ambaye ni Bishop Samuel Moma.
Okay. Okay.
Daddy, Mungu akubariki sana, umekuwa baraka kwangu, kuniongoza, kunishauri wakati wote. Mungu akubariki sana. Bila kusahau shangazi yangu Auntie Binwa hapo Arizona, USA.
Okay.
Auntie Binwa, I love you so much auntie, nakupenda sana. Umekuwa baraka sana sana kwangu sana sana.
Okay. Yeah.
Unayofanya ni mengi, siwezi kuyataja, lakini Mungu ninayemtumikia akubariki.
Okay.
Kaka yangu Akembe Fisi Msambia pamoja na mke wake Mr.
Okay.
and Mrs. wamekuwa baraka kwangu pia. Mungu awabariki mahali walipo, pamoja na katoto kangu Tausi, Tausi kanaitwa Tausi hivyo hivyo pia kako USA.
Okay.
Mungu awabariki sana, mmekuwa baraka kwangu. Thank you so much.
Sawa, anaitwa EMMY CHARLES, mimi naitwa Chris Favors. Hii ni SNS. See you guys next time.